Mheshimiwa Katibu Mkuu Makamu Zanzibar, leo ni siku ya kihistoria sana kwenye maisha yangu. Mwaka 2002 au 2003, sikumbuki vizuri, Mwenyekiti Freeman Mbowe na Mheshimiwa Grace Kiwelu na baadhi ya watu, nafikiri na Mzee Ndesamburo, walipita Tarime wakiwa wanafanya mikutano ya hadhara, chama kikiwa kidogo sana. Tukaenda kuwasikiliza pale uwanja wanaita Shamba la Bibi, na tukachukua kadi ya chama. Mwaka 2005 nilikuwa wakala kwenye kituo cha kupigia kura kinaitwa Kibanda cha Maziwa, kulinda kura za aliyekuwa mbunge wetu marehemu Chacha Wangwe. Sikuwa na ndoto yoyote ya kuwa kiongozi popote. Nimeendelea kuwa mwanachama, na nilipokuwa chuoni hali yangu ya kuanza kuwa kiongozi ikawa kubwa. Na hiyo ni baada ya kuambiwa na marehemu Chacha Wangwe kwamba unaweza kuwa mbunge, jiandae kugombea ubunge. Nikawa mwenyekiti wa tawi wa chama chetu pale Sauti, chuo kikuu, tukiwa na kina Nzemo, tukiwa na kina Simon Mayeka, alishakwenda CCM na akawa DC. Nimemwona rafiki yangu Budida Basilius kutoka Kigoma, si yuko wapi, tulikuwa naye. Mwaka 2009 baada ya marehemu Chacha Wangwe kufariki, nilifuatwa na viongozi, aliyekuwa mwenyekiti wetu wa vijana wakati ule anaitwa Madiru na mzee mmoja anaitwa Mzee Senga marehemu, kwamba bwana, wewe umekuwa karibu na marehemu, unaweza kugombea ubunge, njoo ugombee ubunge. Nikaenda nikachukua fomu ya ubunge. Kwenye kura za maoni zilizopigwa siku ile nilipata 0. Hata wale walionifuata na kunishawishi nigombee hawakunipa kura hata moja. Na mimi niliposimama kushukuru nilisema nashukuru nimepata sufuri, kwa sababu ningepata kura moja ningejiuliza ni ya campaign manager wangu Madiru. Lakini sikukata tamaa kwa sababu wananchi walionyesha kuniunga mkono. Siku hiyo nilipigiwa simu na Dr. Slaa akanisihi kwamba wewe bado ni kijana mdogo, chukua fomu ya kugombea udiwani. Na nikachukua fomu ya kugombea udiwani, nikagombea udiwani wa kata ya Tarime mjini, nikashinda. Safari ikaanzia pale. Nikawa mwenyekiti wa vijana, mnajua tulichokifanya. Nikawa mwenyekiti wa kanda na nikawa mbunge. Ndoto kama hizi kwa mtu wa kawaida ambaye jina lake halina ubini wowote wa baba kuwa na jina kubwa au mama kuwa na jina kubwa kwenye siasa, zinawezekana kwenye chama kama Chadema peke yake, ambapo mtu wa kawaida anaweza kuraise kutoka chini akawa kwenye full potential ya uongozi wake. Ninawashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu, na hilo ndilo lililosababisha tulipoona dalili zozote za rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki, kuwa wakali sana kwenye uchaguzi huu. Maana ya huu uchaguzi ni nini? Kwamba yule kijana ambaye yuko chuo kikuu leo kupitia Chadema anaweza kuwa mwenyekiti, na kupitia Chadema anaweza kuwa rais, kupitia Chadema anaweza kuwa mbunge, na kupitia Chadema anaweza kuwa mbunge.
Kazi kubwa mbele yetu wote, wananchi wote, ya kwenda kujenga chama chetu, chama ambacho kitasababisha serikali iwajibike kwa wananchi, sio wananchi wapige magoti kwa serikali. Leo serikali imejigeuza, inajifanya yenyewe ndio inadonate misaada kwa wananchi, wakati wananchi ndio wanalipa kodi kwa serikali. Serikali inapaswa kuwajibika kwa wananchi. Tutaongoza wananchi kuifunga kubwa sana. Tunaomba mtuunge mkono. Nataka kipekee nimshukuru sana mwenyekiti Freeman Mbowe. Amekuwa mwenyekiti wa chama hiki kwa miaka 21. Amekuwa kwenye mageuzi kwa miaka 30. Na mnaweza kufikiri ni jambo la kawaida kwamba mwenyekiti amekubali kuachia madaraka kwa njia ya wazi na ya kidemokrasia ambayo haijawahi kutokea hata Marekani. Kura zinapigwa, zinamulikwa na TV na dunia nzima inaona. Mwenyekiti Freeman Mbowe, tunakushukuru sana. Umejenga standard kama alivyosema Mheshimiwa Lissu, ambayo hakuna chama kingine chochote kinaweza kumachi. Tunakushukuru sana mwenyekiti, kwa sababu tuliona kilichotokea CUF, tunaona kinachotokea kwenye vyama vingine vyote mpaka vimebaki vyama vya mfukoni. Chama pekee ambacho watu wake wanaweza kubadilishana madaraka kwa njia za kidemokrasia ni Chadema. CCM wameenda hata kwenye mkutano mkuu wao ambao sijui kama hata mnajua kulikuwa na mkutano mkuu wa CCM kwa sababu haujasikika popote. Wamekusanya wasanii nchi nzima, wamepeleka kule, hakuna aliyekuwa anawasikiliza. Watu wote walikuwa wanasikiliza Chadema. Wamekwenda kule, hata muda wa kuteua mgombea urais haujafika, wakafanya surprise, wakajiteua kwa sababu wanaogopa kwenda kwenye uchaguzi. Wametoa fomu moja. Sisi tumewaonesha kwamba tunaweza kwenda tukashindana na tukatoka tuko kitu kimoja. Hiki chama tutakilinda kwa ajili ya Watanzania. Kwa muda mliotupatia uongozi, tunawaahidi kuanzia kesho na vikao vya chama vitakapoamua, boot on the ground, hakuna kulala mpaka kieleweke. Nataka nimshukuru rafiki yangu John Mnyika, tumekuwa naye, mtu mwadilifu, msafi, na ameonyesha dunia. Sina maneno ya kutosha kukushukuru Mnyika. Nilivyokufahamu tangu siku ya kwanza, hujawahi kubadilika. Mungu akubariki sana. Huyu ni mtu wa kuigwa. Presha iliyokuwa hapa, amefanya kazi na mwenyekiti kwa miaka yote na amesimamia uchaguzi, amenyoosha kama rura hivi. Huyu ni mtu wa kutunza kama ruru. Hakuna watu wengi wa aina hiyo, hawapo, kwa sababu mtu unayekuwa unamfahamu kuna ile aibu inakuingia. Lakini Mnyika amesema haki ni haki, ukweli ni ukweli, na sisi ni watu wa haki. Mnyika, nakushukuru sana, Mungu akuongoze, Mungu akubariki. Umeleta heshima kwa chama chetu, na mimi nasema asanteni sana wajumbe wa mkutano mkuu. Kazi imeanza. Tunaporudi majimboni kwetu, tusiende kufikiria sasa tuna muda wa kushangilia. Tuna muda mfupi sana wa kwenda kutekeleza kauli ya no reform no election. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa, Mheshimiwa Tundu Lissu, karibu uzungumze na wajumbe, wamechoka sana, wana hamu ya sana, na Mungu awabariki. Makofi mengi sana kwa mwenyekiti.
Asante, asante sana Mheshimiwa John Heche. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, sasa tunaelekea kufunga mkutano wetu wa kihistoria, lakini kabla